Unataka tuwaoji KMC? Eh?
Ongea, ongea hapo na washabiki wao. Nenda fuata, nenda mbele na usikae nyuma.
Begi hili sasa.
Shika, shika.
Shikie begi.
Wafuata wachezaji, mfuate na Emilia hapa nani hapo kacheza.
Nifuate nani?
Yeyote hapo mpe mic hapo wapi. Maliza. Haina shida.
Mtazamaji wa Meridian Sport, mechi kati ya KMC dhidi ya Azam FC hapa Chamazi umemalizika na KMC umeweza kupoteza kwa mabao 5-0. Na hapa nipo na mchezaji wa KMC. Mambo vipi?
Poa dada, mzima?
Mzima, pole kwa kupoteza.
Asante, nashukuru, ndo mpira.
Mechi umeionaje kwa ujumla ukiwa kama mchezaji ambaye ulikuwepo ndani ya mchezo mwanzo mpaka mwisho?
Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu si mpira wetu tunacheza kutoka chini kwenda juu na Azamu wanacheza kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo tulijitahidi tuje kucheza mchezo wa wazi, sio kulinda kila mtu tupishane nao, lakini sisi tumefanya makosa, wao wametuadhibu.
Unafikiri shida ilikuwa ni upande gani kwa upande wenu nyinyi?
Shida ilikuwa yani kwenye mpira ukifanya makosa mwenzako anatumia. Mara nyingi tulipoteza mpira kirahisi. Kwa hiyo tumepoteza mpira na tulikuwa tupo kwenye shape nzuri ya kuzuia, basi walikuwa wameweza kupata magoli kiurahisi.
Ni tuseme hii ni mechi ya pili mnacheza hapa Chamazi na mnapoteza kwa mabao yale yale 5. Mechi ya kwanza mmecheza dhidi ya Yanga mkapoteza kwa 5-0, na hii ni mechi ya pili nyingine mnacheza hapa Chamazi mnapoteza kwa mabao 5 mengine. Unafikiri kwamba shida ni hamna bahati na uwanja au wapinzani wenu ambao mmecheza nao walikuwa bora zaidi yenu?
Hapana, si hatuwezi kufikiria sana kuhusu magoli 5 kwa sababu hii ni ligi. Ligi mara nyingi ipo kwenye pointi. Si hata tungefungwa moja bado tungeumia kwa sababu tumepoteza pointi 3. Hata tungefungwa ngapi, lakini muhimu sisi kile ambacho kinatuumiza tumepoteza pointi 3. Magoli wanatoka kwa mistake. Naamini kuhusu magoli mwalimu ameona, tutaenda uwanja wa mazoezi tutafanyia kazi.
Huyo ni mchezaji wa KMC ambaye amesema kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Wenza wa Azam FC waliweza kutumia nafasi zao vizuri wakashinda mabao 5, lakini wao wamepoteza. Wanajiandaa na mchezo unaofuata.